Kwa hiyo mimi nipende kukushukuru sana na karibu sana. Lingine pia nipende kukushukuru RTO ambaye umeambatana, wewe ni mdau wetu wa taasisi, lakini pia ndio bosi wangu katika idara zetu hizi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usalama barabarani kwa watu wote wanaotumia vyombo vya moto na visivyo vya moto. Nipende kukushukuru pia kwa mwitikio wako wa kukubali kuja kujumuika nasi pamoja na viongozi wengine. Karibu sana.
Niwapongeze sana wafanyakazi wote wa PMF mgahawa ambao tunaamini utakuwa ni chachu kubwa kwa wageni ndani ya wilaya ya Tarime. Wilaya ya Tarime ni wilaya kubwa kongwe, ina mahoteli mengi, lakini tulikuwa tuna uhaba wa sehemu za kula. Kwa hiyo nikupongeze kwa kutufungulia eneo hili muhimu sana na umelijenga kitalii. Watalii wanapenda sana vitu vya hivi vinavyojengwa kiasili. Kwa hiyo niwakaribishe watalii wote waje hapa PMF, hawatajutia, waje wapate chakula wanapoelekea mbugani, lakini wakitoka mbugani wapitie hapa PMF wanaporudi majumbani kwao. Hawatajutia kwa sababu tumeona mandhari, tumeona wapishi ni watu ambao wamesomea vizuri, wahudumu ni wakarimu. Kwa hiyo niwakaribishe wanatarime, wana Mara na Watanzania wote kwa ujumla, kwa mkifika Tarime basi msiondoke bila kufika PMF, muweze kupata kifungua kinywa, muweze kupata chakula cha mchana, muweze kupata chakula cha jioni. Ndugu zetu wana huduma nyingi, wana huduma za vinywaji baridi safi, mvinyo, lakini vinywaji vikali hawajaweka ili paweze kuingilika na watu wa rika zote, lakini pia watu wote ambao hawahitaji pombe wanaweza wakaja, wanaohitaji pombe wanaweza wakaja pasipo kuathiri. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wageni wote kuja kuwaunga mkono ndugu zetu wa PMF. Na mimi kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Tarime niseme tuko tayari kukuunga mkono, tutakupa ushirikiano wa kutosha tunapokuwa na wageni wetu, tutawaleta ili kuweza kutimiza azma yako ya kutoa huduma kwa wananchi wa Tarime. Kwa hiyo serikali itakuunga mkono pasipo na shaka yoyote.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Hezbon. Kwa majina naitwa Hezbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation inayojishughulisha na mambo ya utoaji wa elimu kuanzia ngazi ya sekondari mpaka vyuo vya ufundi. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi. Lakini pia ndio mkurugenzi mtendaji wa PMF Restaurant ambayo leo ndio tunakwenda kuizindua. Leo ndio siku rasmi ya kwenda kufanya ufunguzi wake. Leo hii tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ndani ya huu mgahawa wa PMF Restaurant ni mgahawa ambao ni mpya na ni mgahawa ambao tayari umeshaanza kutrend sana na umesha kuwa na followers zaidi ya 1000 ambao sasa kwa sasa wanaufuatilia. Na ndani ya huu mgahawa tutakuwa tuna huduma za chakula, vyakula vya aina yote, lakini pia tutakuwa tuna vinywaji vya aina vyote kasoro pombe, bia, lakini tutakuwa tuna wine za aina zote ambazo ni mvinyo. Lakini pia tutakuwa tuna huduma ya matunda pamoja na juice za aina zote na matunda ya aina yote. Lakini sambamba na hilo, hapa tutakuwa na live band ya Mwera Jazz Band ambayo itakuwepo hapa kila siku, itakuwa inatumbuiza hapa kila siku. Na katika hii jazz band tutakuwa tunatoa pia huduma ya watu kujifunza kupiga gitaa. Kwa hiyo wateja wetu wakati wanapata chakula wanaweza wakaimbiwa nyimbo live, na wao pia wakapata fursa ya kujifunza kupiga gitaa. Lakini pia katika siku ya uzinduzi wa leo ambapo tutakuwa tuna mgeni rasmi, mtakwenda kumfahamu wakati wa uzinduzi. Tutakuwa tuna msanii hapa ambaye anaitwa Abu Mkali. Huyu ni mmoja wa vijana wangu ambao nimekuwa nao toka kipindi cha zamani. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya vizuri na ana trend vizuri katika nyimbo zake. Tutakwenda kuwa naye leo, siku hii ya leo, akitumbuiza kuanzia mida hii ya mchana mpaka mida ya saa 6 za usiku, ambapo ndio tutakwenda kuhitimisha zoezi letu la siku ya leo. Kwa hiyo mimi nipende kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wadau wote wa mikoani, Wanapofika Tarime mjini wapate fursa ya kufika katika mgahawa wetu huu wa PMF Restaurant, waweze kuja kujionea huduma bora tunazozitoa, na mazingira yetu ni rafiki, ni salama na ni mazuri. Tuna wahudumu wabobezi, wataalamu ambao wamejipanga kutoa huduma inayokubalika.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregasi English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.